Sasa unaenda kuwa chakula cha mizimu. Mizimu we mizimu, njoni mchukue kafara yenu.
He, kumbe mtu mwenyewe ndio huyu. Huyu si alishawahi kuja kuzimu huyu akamlamba makofi mme wangu. Mzimu, mimi namtafuta Latifa. Latifa namdai mizagamuo. Alinambia kwamba atantoa upwiru, lakini cha kushangaza amenikimbia. Mjinga sana wewe. Huna kitu kingine unakiwaza kwenye akili yako zaidi ya umalaya tu. Pumbavu. Safari hii hatutakuacha salama. Lazima tukale nyama yako we mpumbavu.
Mzimu kishingo, tumtafute Latifa twende naye kuzimu, namdai mizagamuo.
Wewe ni kafara, acha umalaya. Nasahau kabisa kuhusu mizagamuo. Tunaenda kuzimu. Kwa heri bungubungu.
Safari hii hawamuachi salama, lazima wamtafune.
Siamini kama mmemweza Athumani kirahisi hivi. Hawezi kurudi tena yule kweli?
Hawezi kurudi tena yule. Mizimu wameshikwa na upwiru wa njaa, hawajapata kafara muda mrefu, hawezi wakaacha nyama ile irudi huku duniani kirahisi, lazima wamtafune. Ni mwendo wa kwenda kula sherehe pangoni. Tumemaliza mchezo.
Jamani, na mimi hamnialiki kwenye sherehe?
Karaba, japokuwa ulitusaliti, tunakuruhusu uje kwenye sherehe.
Nafikiri sio mara yako ya kwanza kufika kwenye uwanja huu. Nikwambie tu, safari hii hurudi salama, haurudi tena duniani. Wewe ni chakula chetu.
Safi sana mke wangu kwa kuleta kafara iliyonona kama hiyo. Leo tumepata chakula kitamu sana.
Mme wangu, unamkumbuka huyu mtu? Lakini huyu alikujaga huku kuzimu akakulamba makofi, au umemsahau?
Namkumbuka vyema mke wangu. Leo hii tutamtafuna hadi mifupa kanga lubeta huyu.
Nikikumbuka alivyokulamba makofi siku ile, mme wangu, hasira ndo zinanipanda.
Kwanza umenikumbusha mke wangu, ngoja nirudishie lile kofi langu alionilamba.
Ala, we bwana, mbona nguvu zangu zarudi? Warudishia nguvu we bwana, kanga lubeta na umali. Mimi ndo Athumani Makofi, kula chuma hiyo. Mme wangu, imekuwaje tena? Mbona nakulamba makofi? Ina maana nguvu zake zimerudi?
We bwana, wewe ni mtu wa aina gani? Lile kofi nikiwapigaga binadamu wenzako hadi wachawi wananipigia magoti. Wewe lile kofi linakupa nguvu?
Mzimu kishingo upande, leo umenikuta kwenye mudi sio, hata sikuelewi unachokiongea. Kula chuma hiyo.
We bwana we, licha ya kuwa mimi mzimu, makofi yako yananiuma we bwana.
Mimi sina cha kukusaidia, umejiingiza mwenyewe kwenye mfereji wa makofi. Kula chuma hiyo.
Mke wangu, unanitazama tu, huyu bwana atantoa meno huyu.
Asa mimi nifanyeje mme wangu? Si uondoke hapo, ondoka.
Mke wangu, naondokaje sasa hapa? Huyu bwana kanigandisha, yani siwezi kupiga hata hatua moja.
Nasemaje? Leo umeingia kwenye mtungi wa gesi, kula chuma hiyo. Mme wangu, ngoja basi niende kwenye msitu wa mizimu nikachukue lile jani, tuje tumpulizie huyo ili nguvu zimuishe.
We bwana, si unajifanya gwiji. Sasa subiri mke wangu arudi na dawa hapa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukula nyama.
Mmechelewa sana mzimu kishingo, safari hii hamnipati. Kula foleti ya mwisho hiyo. Shua ini, na hapo hubanduki mpaka siku ya mwisho.
Allah! Allah! Allah!